Wangu mwanzo hadi mwisho, Alfa na Omega, Baba nakuinua. Kwa yote utendayo, Baba nasema ni wewe, mwanzo hata mwisho. Baba ni wewe Bwana, Alfa na Omega, wewe Bwana wangu, mimi nasema ni wewe, wewe Bwana wangu, hakuna mwingine kwa ibada yetu. Baba ponya watu Baba, hawa watu wako Bwana tenda kwao, Baba tenda kwao, Baba tenda kwao, Baba tenda kwao, ponya, ponya Bwana, ponya, ponya Bwana, ponya, ponya Bwana, wewe Bwana, mwanzo tena mwisho, wewe Bwana Yesu, hakuna mwingine. Kama haya watasema ni wewe ndani ya kanisa lako, Baba ni wewe Bwana, katikati ya miungu, hata wachawi waganga, mapepo majini, Baba ni wewe Bwana, wote walio sasa, Baba ni wewe Bwana, wote wanaoonewa, Baba ni wewe Bwana, wote waliokosa kosa kosa, Baba ni wewe Bwana, hakuna mwingine, Baba ni wewe Bwana, wezesha watu wako mchana wa leo, wezesha watu wako mchana wa leo. Shangilia tu Bwana mahali ulipo, shangilia tu Bwana, shangwe, shangwe, shangwe.
Ebeneza, naliinua jina lako kwa ajili ya kanisa lako. El Shaddai, nalitukuza jina lako kwa ajili ya kanisa lako. Onekana kwa ajili ya kanisa lako. Onekana kwa ajili ya kanisa lako. Baba, kwa ibada ya leo Jehova, ninaomba ukaguze mtu. Baba, kwa ibada ya leo naomba ukatendee mtu jambo. Baba, kwa ibada ya leo naomba ukabadilishe maisha ya mtu. Baba, kwa ibada ya leo naomba ukakutane na mtu Jehova. Baba, tuko mahali hapa tunakuhitaji Jehova. Ukaguze maisha yangu, ukaguze maisha ya mtu Baba. Ukaguze ibada ya leo Baba, ukabadilishe jambo Jehova. Chukua nafasi ya kwanza katika ibada ya leo Baba. Ebeneza, chukua nafasi ya kwanza katika ibada ya leo. Ebeneza, chukua nafasi ya kwanza. El Shaddai, chukua nafasi ya kwanza. Kimbilio, chukua nafasi ya kwanza Baba. Kwa ibada ya leo Jehova, kwa ibada ya leo Baba. Na kuabudu na kutukuza. In Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Proverbs chapter number 8, Verse 17.
Mithali 8:17.
Aha.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
In Jesus' name, God bless your heart. God bless your heart. God bless your heart. Let this word be my portion in Jesus' name. Let this word be my portion in Jesus' name.
Amen.
Ambia jirani yako, let this word be my portion in Jesus' name.
Let this one be my portion in Jesus'
Hai neno iwe sehemu yako katika jina la Yesu.
name. Katika jina la Yesu.
Kama kweli umesema hivyo, receive it. Receive it. Receive it. In Jesus' name we pray. You may have your blessed seat. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ninampenda Bwana asubuhi ya leo. Napenda Bwana asubuhi ya leo. Na wacha Mungu akajitukuze mahali hapa na akatukuzwe pia. Hallelujah. Wacha Mungu akajiinue mahali hapa, ndiposa watu wakajua ya kwamba yeye ni Mungu. Hallelujah. Kama uko mahali hapo, uko tayari kuinua jina la Mungu, pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusimame. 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 Jairo, simama hapa. Jairo, watu akipiga keyboard, mtu aimbe wimbo hataki apige.
Ebenezer, what I wonder you are.
Ah, Ebeneza, Ebeneza.
Ebenezer, what I wonder you are.
Haya.
I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what I wonder you are.
Haya, umeimba ni kama mtu ako na matanga. Sasa nataka tuone. Kama uchezi hauko hapa.
Ebenezer, what I wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what I wonder you are. Ebenezer, what I wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what I wonder you are. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. All the time. In the morning, I praise you. In the good times, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time, that's why I praise you. In the morning, that's why I praise you. In the good times, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time, that's why I praise
Ah, nimempata asiyebadilika.
Yesu hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi badilika,
Hawezi badilika.
hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu peke yake.
Hallelujah. Hallelujah. There is power in the service today. Kuna nguvu ndani ya neno siku ya leo. Kitu Mungu anatenda kwa nyumba yake. Kwa mtu wako kuna kitu Bwana anatenda. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananiambia, "Pastor, unasema kuna kitu Mungu anatenda, na mimi nikijiangalia naona kuna udhaifu, naona kuna mahali siwezi, naona kuna mahali nimepungukiwa." Wewe unayopungukiwa, ninakuambia katika mstari wa 18.
Methali 8:18. Utajiri na heshima ziko kwangu,
Sikiza, utajiri na heshima ziko wapi?
kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwake yeye. Na mara ya kwanza tumeambiwa nampenda wanayonipenda. Akikupenda na utajiri iko kwake, umepata hujapata?
Nimepata.
Kuna mwanzo mpya unatoka nayo leo. Kuna mwanzo mpya, kuna kitu Bwana anatenda. Unapompenda Bwana, oh, kuna kitu amekuandalia. Usione hauna leo, inaweza kuwa sina leo. Wewe niangalie baada ya dakika 10, wewe niangalie baada ya 1 hour, wewe niangalie baada ya one day. Ah, kuna kitu Bwana anatenda. Haleluya. You may have your blessings. You may have your blessings. Sikiza, nataka kurudi kwa timu ya mfungo wetu. Wale walikuwa Friday, niliguzia kidogo kuhusu timu ya mfungo wetu. Haleluya. Leo ninaenda kudwell mahali hapo, kuna kitu lazima itendeke, lakini kabla ni dwell mahali hapo, nimekuja kukwambia ninampenda wanayonipenda. Bwana anasema ukinitafuta utanipata. Alafu amesema utajiri ni wake. Wewe unatafuta nini? Mtafute huyu Bwana. Wewe watafuta nini? Mtafute huyu Bwana. Pastor, mimi natafuta mtoto. Pastor, mimi natafuta kazi. Acha kutafuta mtoto, acha kutafuta kazi, mtafute huyu Bwana, maana ukimpata kazi itakuja tu, maana ukimpata mtoto atakuja tu, maana ukimpata baraka zitakuja tu. Mtafute huyu Yesu, ana kila kitu. Kuna njia mpya anafungua katika hii mfungo wetu ya siku 21. Nimekuja kwako kukwambia kuna njia zako zinaenda kufunguka, kuna njia zako zinaenda kufunguka. Bali watu walikuwekea mpaka ya kwamba hautapita, wewe hautaona hiyo mpaka, utapita kwa Haleluya. Nasema kuna mwanzo mpya Bwana anaona. Nasema kuna mwanzo mpya Bwana anaachilia. Kwa hii ibada nahisi tu kama utanyakua, mimi nitanyakua. Kwa hii ibada mtu ukitoka hapo, kuna kitu kipya Mungu anaenda kutenda kwa maisha ya mtu. Biblia imesema napenda wanayonipenda. Wewe umeonyesha ishara ya kwamba unampenda Bwana, ukatoka kwako, ukawacha TV, ukawacha vitu vyako, ukapiga hatua moja, mbili, ukafika hapa kanisani. James inasema nini? Draw nearer to me and I shall draw nearer to you. Nisongelee nami nitakusongelea, asema Bwana. James chapter 7 verse 8. Draw nearer to me and I shall draw nearer to you. Sikiza, hatua ya kwanza Bwana alikuwa anangoja tu uchukue. Ukachukua hatua ya kwanza, ukapiga step, ukapiga step ya pili, ukafika katika nyumba yake. Ah, hiyo kile ulikuwa unataka.
James
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu Kristo.
James
James 7:8. Nilikuwa nataka tu waende wakajisomee. James 4:8. Bwana asifiwe. Wacha wakajisomee nyumbani. Haleluya. Sikiza, hebu soma hiyo proverb. Theme yetu ni proverb. Ruka juu kidogo kabla nikuje kwa main message yetu. Proverb 16.
16 verse.
16, chapter 8 verse 16. Tuko pale pale, hatusongi.
Verse 16 anasema, kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana nao waumizi wote.
Yes. Sikiza, sikiza. Ukitaka kutawala, mpende Bwana. Mpende Bwana. Mpende Bwana. Biblia imesema nisongeleni nami nitawasongea. Ama tuisome. James chapter number 4 verses 8. James chapter number 4 verses 8. Ni mstari tu. Mstari tu wa kwanza.
Yakobo 4:8 inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Sikiza, ijasema Mungu akukaribie kwanza, ni wewe uchukue hatua ya kwanza ya kumkaribia. Uchukue hatua ya kwanza ya kumkaribia. Na wewe umechukua hatua ya kwanza, umetoka kwako umefika hapa, umemkaribia. Kuna kitu kinaenda kutendeka kipya. Nasema kuna kitu kinaenda kutendeka kipya. Umeshaonyesha ishara ya upendo. Umeonyesha ishara ya upendo. Na Biblia inasema ukinitafuta unanipata. Umemtafuta, ndio huyu umempata. Ndio huyu umempata. Ulikuwa unataka nini? Ndio huyu umempata. Yuko mahali hapa leo, umempata. Turudi kwa theme ya ibada yetu. Romans chapter number 4 verse 17. Romans, Warumi 14. Wenye walikuwa hapa Ijumaa sema haleluya. Wewe unasema haleluya na huko kuona, nimesema wenye walikuwa. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akutie nguvu. Kwa uchache na tunamaliza. Maana leo tu nilikuwa nahisi
Romans 4
tu nirudi katika ile mwanzo.
verse number
This is the first Sunday ya mfungo. Nirudi kwa ile opening verse yenye tulisoma, na ndio hii nataka kusoma leo, na ndio hii inaenda kutimika ndani ya maisha yako. Katika hii mfungo wa siku 21 kuna kitu inaenda kutendeka kipya ndani ya maisha yako. Aha.
Romans 4.
17.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Sikiza, hebu anza tena.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi,
Nimekuweka kuwa baba ya mataifa mengi.
katika mabano, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu,
Aha. Yes. Yaani wewe ukimwamini Mungu kuna kitu unapewa zaidi ya wengine, unawekwa mbele. Aha. Kama unaamini, wewe unayeamini unawekwa nini?
yani Mungu. Huyu Mungu mwenye kuwahuisha wafu, huyu Mungu ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Aha. Amen. Anataja yasiyokuwepo ni kama iko. Haleluya. Bwana asifiwe. Pastor akasema mtoto mdogo, akasema huyu mtoto ni daktari. Wangapi walikuwa kwa ibada? Lakini sasa mtoto mdogo anakuwaje daktari? Haleluya. Haya, hebu tumwangalie. Atakuwa daktari ama atakuwa mwizi? Haleluya. Sema kile unatarajia ni kana kama iko. Haleluya. Leo sina pesa, lakini usiseme sina. Usikubali kukosa, kubali kupata. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia tukiwa na imani tuseme vitu haziko ni kana kwamba ziko. Bwana asifiwe. Kuna wakati sikuwa nimenunua viti, nachukua tape measure, mke wangu ananielewa vizuri. Kwa hapa naweza waambia. Na nikanunua tape measure. Nachukua naanza kupima. Hii hapa nikiweka kiti, hebu nishikilie huko mke wangu. Ananiambia jamaa si ununue kwanza. Haleluya. Lakini mimi nisha picture, nimeona itakaa hapa. Uanze